Mifuko hii mitano ambayo ilianzishwa mwezi Disemba imekuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa wakati tunafunga mauzo ya uuzaji wa vipande vya uwekezaji wa pamoja waliweza kupata bilioni 48, lakini mpaka siku ya jana uwekezaji katika mifuko hii umeweza kukua mpaka kufikia bilioni 123. Huu ni ukuaji wa asilimia 146. Hii ni fursa kwa diaspora wa kuweza kuwekeza katika mfuko huu wa uwekezaji wa pamoja kwa kuwa uko katika fedha mbalimbali, lakini ni fedha za kigeni. Kwa hiyo diaspora wowote wa Tanzania walioko nchi mbalimbali wanakaribishwa kuweza kuwekeza katika mfuko huu kwa kuwa umekidhi vigezo vya kisheria ambavyo Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana imeweza kuidhinisha. Hili limetokana na mazingira bora na wezeshi ya kisera pamoja kisheria na kiutendaji ambayo yametolewa na serikali kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ili kuwawezesha wawekezaji wa Kitanzania kuweza kupata fursa ya kuweza kuwekeza fedha zao ambazo ziko katika akaunti zao za benki. Sasa wanaweza kupata fursa ya kuweza kuziwekeza katika mfuko huu wa pamoja.
Watanzania wengi sasa hivi wana accounts za dola ambazo wanawekeza kwenye mabenki, wanawekeza katika matumizi yao. Kama mnavyofahamu, sheria ya nchi imebadilishwa mwaka huu kwamba Watanzania bado hatuwezi kutumia tena dola katika kuuziana vitu. Kwa hiyo Benki Kuu imetoa uamuzi, imetoa regulation na circular ambayo ilikuwepo, lakini imeiongezea nguvu kwamba Watanzania wasio wanalipa ada, wasio wanalipa nyumba kwa kutumia hela za kigeni. Kwa kutumia primarily kwa muda mrefu watu walikuwa wanalipia for example nyumba zao kwa kutumia dola. Kwa hiyo hiyo imeondoka. Watanzania wote wanatakiwa sasa hivi, makampuni, mashirika na hata watu binafsi wasiuze kwa kutumia dola. Kwa hiyo kwa kuwa dola haitumiki katika mfumo huo, watu itabidi wawekeze hizo dola zao ambazo tayari wanazo.